Wakati wa Mungu hauna uchawi wala nongwa. Wakati wa Mungu hauna uchawi wala nongwa. Kamwe tusiwe watu wa kulalamika sana, tusiwe watu wa kunung'unika sana, tusiwe watu wa kulaani sana. Umri wetu huu hatuwezi kuchelewa. Kwa hiyo tusiwe na haraka ya kuwahi, kwa sababu hatuwezi kuchelewa. Ipo dhana na maneno ambayo yameendelea kuzungumzwa na unataka kuwa utamaduni na kila mtu kujipanga nao na kujiandaa kwamba uchaguzi ni fedha. Mimi naomba niwaambie tu, wakati wa Mungu hauna maskini wala tajiri. Muda ukifika kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa, kwa kijana atakayejipima kwa mienendo yake, kwa ongea yake, kwa mitizamo yake ndani ya jamii yake, nenda kachukue fomu. Mungu atatuma malaika wake watakuja wakusaidie na utashinda. CCM oyee! Nimeona niwaambie hilo ili msiwe na hofu na msiwe ni watu ambao mnakatishwa katishwa tamaa. Wakati wa Mungu hakuna mtu atakayeweza kuhonga fedha akaizidi nguvu ya Mwenyezi Mungu. Wakati wa Mungu hakuna mtu kwa umaarufu wake, kwa nguvu yake na hata kwa umri wake anaweza akazuia. Na nyie viongozi wetu wa chama, angalieni vijana ambao mnaweza mkawapima kwa tembea yao, kwa ongea yao, kwa vaa yao na kwa mienendo yao ndani ya jamii yao. Mkiwapima mnaweza mkawaweka hata ujumbe wa serikali labda ya kijiji, anaweza kuwa mwenyekiti wa kitongoji. Maana kuna wengine ambao wanastaafu, wazee wetu wanaamua kupumzika, na wao wajipime tu wakati mwingine kwamba kwa kweli hapa nilipofanya hii kazi naomba leta huyu mwingine. Wawe ndo viongozi na mabalozi wa kwanza kung'oa vijana, kuwachomoa na kuja kuwaweka kwenye nafasi walizokuwepo. Kiongozi mzuri ni yule anayeandaa viongozi wengine kuja kumrithi. Hata mheshimiwa diwani,